Mishahara ya watumishi wa umma kwa miaka zaidi ya 7-8 haijapanda zaidi ya 5%. Lakini wakubwa kila siku wanaongezea mishahara. Nimesema juzi, nikasema mishahara ya wabunge, bunge wanasema wao sio kweli, mbona wamesema uongo? Tunawaambia wao waseme ni shilingi ngapi wanalipa wabunge. Watuambie. Katibu wa bunge jana anasema oh, mishahara ya mtu ni siri. Siri gani? Wabunge, madiwani, rais, mawaziri, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa na watu wote wenye utumishi wa umma, mishahara yao ni kodi zetu, tunawalipa sisi, tuna haki ya kujua. Sijui mnaelewa jamani? Hawa viongozi wa serikali kwa sababu wanaishi maisha ya neema, hawaelewi maumivu mnayopitia wananchi. Ndugu zangu nyie, mijitu ikikaa Dodoma kwenye viti, inazungusha viti, inapanga ipite hiyo, ipite hiyo. Nimewaambia na najirudia kila mkutano. Najua rafiki yangu Kikwete atakasirika na mke wake Mama Salma atakasirika, lakini lazima nitumie kama kielelezo. Ni hivi, bunge mwaka jana limekaa, wakapitisha sheria, tena wakapitisha sheria kwa hoja iliyopelekwa bungeni na mke wa Kikwete, Mama Salma Kikwete, ambaye naye ni mbunge. Mke wa Kikwete Salma ni mbunge wa jimbo la Mkinga kule Mchinga kule Lindi kule, na mtoto ni waziri. Balaa. Hebu fikiria, baba ni rais mstaafu, mama ni mbunge, mtoto ni waziri, alafu mama huyu anakuja bungeni anasema, Mheshimiwa Spika, sisi wake wa viongozi tunapata shida sana. Tumefanya kazi kubwa kuwahudumia viongozi wenu hawa ambao ni waume zetu. Sasa mama umeolewa, uliolewa utajua atakuwa rais. Sasa lidodo limekuangukia, rizika, ondoka. Wewe hutaki. Sasa na sisi wa mama ambao wake zetu wa baba zetu walikuwa marais na viongozi, mawaziri wakuu, na sisi tulipo mafao kama wao. Kinasashisha hawa. Wakakaeni kweli, mke wa rais amezeta hoja nzito. Najua huyu amemhudumia rais wetu kwa njia mbalimbali, kumfulia, kumtandikia kitanda na hata kwa hiyo hawa mama hawa, maana naye anajenga hoja, anasema unajua, kama mimi sijamfurahisha baba, akitoka na hasira hata nchi itayumba. Sasa kumfurahisha baba ni baba. Yaani jamani, fikirieni. Ngoja ngoja ngoja, hai. Hiyo ni kodi yenu. Huyu rais mstaafu analilipwa kila mwezi 80% ya mshahara aliyopata rais aliyoko madarakani. Afanye kazi yote, amestaafu. Yaani mshahara anaopata Mama Samia, Kikwete naye analipwa 80% ya mshahara wa Mama Samia. Alafu zaidi ya hapo anapewa magari yasiyopungua matatu bure, ma V8, na kila baada ya miaka mitatu minne anabadilishiwa, anapewa magari mengine bure, mafuta ya serikali, dereva analipwa na serikali, na bado anapewa nyumba ya hadhi ya rais ambayo ina zaidi ya shilingi bilioni 2 bure. Halipi umeme, halipi maji, anapewa na mpishi, anapewa na dobi, anapewa na mtu wa garden, anapewa na walinzi 11.
Wanalinda nyumba na mashamba na msafara mpaka na wajukuu. Bado mke wake ni mbunge, na huyo mbunge bila hoja, bila aibu anakuja kuliambia taifa, na mimi nilipe, na bunge likapitisha, basi na mke wa rais alipwe 60% ya mshahara. Sijui mnanielewa jamani. Wakati walimu wetu, manesi wetu, maaskari wetu wanahangaika na kikokotoo. Ukiangalia mateso wanayopata Watanzania, mateso yetu ni ya kujitakia, kwa sababu tumewaona watumishi hawa kama miungu yetu na sio kama watumishi wafanyakazi wa nchi yetu. Sasa serikali inaishi maisha ambayo wananchi hawawezi kuishi. Kwenye nchi za wenzetu wanajitambua, watu wanaoishi maisha ya neema ni wafanyabiashara, angalau wana uwezo wa kuzalisha kipato kikubwa. Lakini nchi yetu, ndugu yangu, wanaoishi maisha ya anasa ni watumishi wa serikali. Serikalini ni miradi inayofanyika yote ni miradi ya kupiga dili. Yaani darasa la kujenga ambalo linaweza kujenga kwa milioni 15, serikalini litajengwa kwa milioni 30. Ukiona barabara inajengwa, jua sawa imejengwa barabara, dili yote umepiga. Ukiona zahanati imejengwa, kila biashara inayofanyika na serikali watu wanapiga dili. Shirika la DFID la Uingereza lilifanya utafiti kuhusu bajeti ya Tanzania, wakagundua kwamba asilimia zaidi ya 33 ya bajeti ya Tanzania ya serikali yenu yanapigwa juu kwa juu, na kwamba serikali ingeweza kudhibiti matumizi yake ingepunguza ukali wa kodi kwa wananchi na maisha yakawa nafuu.